Will grow from one height to another. And therefore, trusting God with all our heart is what matters most. Trusting God with all our heart is what matters most in our spiritual realm or spiritual life or spiritual warfare. We gonna become conquerors and victors and successful as long as we do not deviate from the right path of Jesus Christ as our Lord and Savior. Kwa hivyo ni jioni iliyo ya baraka ambayo mtu wa Mungu, kama vile ambavyo tumetiwa moyo tayari na tumepewa msingi tayari ya kwamba let us put our faith, let us have faith in Christ, let us have faith in God, ya kwamba hata tunapojaribiwa na kupitia machungu na mazito na magumu, Bwana anaenda kuonekana in a special way. I say Bwana anaenda kuonekana in a special way. How? Because we are wonderfully and fearfully made. So we are not just people. We are special people in the eyes of God because we have received Jesus Christ and we've been given the power and authority to become children of God. So we are like brothers to Jesus Christ because as long as we are children of God, then, and Jesus is the Son of God, then we are brothers to Jesus. So if we are brothers and friends to Jesus, nothing will go wrong with our lives. Nothing will go wrong. Hata yakuje mazito, hata yakuje magumu, hata yakupepete mpaka uone kana kwamba sasa ni mwisho wako. Dada yangu, ndugu yangu, hapa hakuna mwisho wako, maana ndio mwanzo wa Baba wa mbinguni kusimama na wewe. Kwa hivyo jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe na jina la Bwana lipewe sifa. Jioni ya leo, kama vile ambavyo tumefundishwa na kijana ya kwamba majaribu mengi huwa hayakuji kwa namna ya kutumaliza. Majaribu mengi yanakuja kutunoa, kutuandaa, kututayarisha kwa sababu ya mazuri ambayo tumeandaliwa mbele. Maana mazuri yapo na yanapatikana baada ya kufanya mtihani na kushinda mtihani. Baada ya kufaulu mtihani ndio mazuri unaanza kuyaona na kuyapokea. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kwa hivyo kabla niingie katika mada ya leo ni kwamba be strong in faith. Be strong in faith and wait upon God patiently and do not even deviate, do not give up. Do not give up because the Lord God is almost now taking everything over to lead your way and to guide your way into the blessings. Kwa hivyo baraka sipo, baraka sipo, kama vile ambavyo Biblia imesema ya kwamba na wanaonyenyekea na kuachana na dhambi na maovu na kumrudia Baba wetu wa mbinguni, wakizishika amri zake bila kuteleza, watakula mema ya nchi. And I insist, watakula mema ya nchi. Haijalishi hata kama unapitia saizi ni magumu, hata kama unapitia saizi ni machungu, hapo mbele kuna mambo mazuri. Baada ya mlima huu ambao unakwea, pale mbele si mlima tena, yaani pale mbele kuna mteremko na pia kuna tambarare ambayo utafurahia wema wa Bwana. Kwa hivyo wakati unaona ya kuwa magumu, wakati unaona ya kuwa mazito, usiinue mikono, usiseme nimeshindwa, usiseme kwamba nimeisha. Hauwezi ukaisha, maana Baba akulindaye halali na hasinzii, haendi safari na haajui miguu yako ikasongezwa. Kwa hivyo amesimama upande wako kukupigania, kukushindania na kukuwezesha. Kwa hivyo tunapoendelea na somo letu jioni ya leo, maana linakuja kuambatana, linakuja kwa namna ya kushikana na hili ndilo somo ambalo kijana ametupatia kama msingi. Maana yake nini? Majaribu hayatumalizi, majaribu yanatuandaa to a new level, to a new beginning. Yaani majaribu hayakuji tu hivyo bure. Ukiona Mungu ameyaruhusu yamekufikia, anakuandaa for a new beginning, anakuandaa for a new level, anakuandaa to a greater height in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo wakati unaona na unayapitia, unakumbana nayo, furahia Bwana.
Furahia Bwana, maana wakati huo umeandaliwa, ni mtihani unafanya. Ufanye huo mtihani bila vita, ufanye huo mtihani bila hasira, fanyeni huo mtihani bila vikwazo, maana baada ya kushinda huo mtihani, hapo mbele matokeo yako ni mema na ni mazuri na ni ya kuburudika. Kwa hivyo Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Leo hii nataka kuunganisha hilo somo na somo nililokuwa nimeandaa kama vile ambavyo Bwana amekusudia, ya kwamba siku moja, wapendwa, nataka tuongelelee habari za Reuben. Reuben must live and not die. That is the mada ya siku ya leo. Reuben should live and not die. So one thing I want you to understand ni kwamba huyo Reuben hatakufa bali ataishi. Huyo Reuben hatakufa bali ataishi. Kwa hivyo ningependa kusimulia kwa uchache mno kama vile Roho wa Bwana atatuwezesha. Tunakuta Reuben alikuwa ni kijana wa kwanza wa Yakobo. Alikuwa ni kijana wa kwanza wa Yakobo ambaye alisaliwa na ule mke wa kwanza ambaye Yakobo alipewa baada ya kufanya kazi ya miaka 7. Baada ya kufanya kazi ya miaka 7 akawa amejengwa, akawa amedanganywa na mjomba wake. Maana alikuwa akifanya kazi miaka 7 akijua analipia mahari ya mpendwa wake, ya kipenzi chake ambaye alikuwa Raheli. Lakini mwisho, badala ya kupewa Raheli, baada ya hiyo miaka 7 kumalizika, aligeuziwa na akapewa Lea. Sasa Reuben ndiye akaja kuwa kijana wa kwanza katika tumbo la Lea, katika tumbo la yule ambaye hakupendwa. Reuben akazaliwa kama kijana wa kwanza. Kwa hiyo mtu wa Mungu nisikize vizuri. Baada ya Reuben kusaliwa na wengine waliomfuatia, basi mambo hapo mbele yakakeuka, maana alilazimika tena baba ya Reuben tena kutumika kwa miaka mingine 7 ili apate kipenzi chake, na kwa hivyo akateseka miaka 14 mikononi mwa mjomba wake ili apate kile alichotaka, na finally akapata kile alichopata, alichokuwa anakusudia na alichokuwa anakitamani na alichokuwa anakipenda akapata. Lakini kando na hayo, haikupunguza Reuben wala haikumfanya asikose kuitwa ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo Reuben akabaki ni kuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nataka unisikize vizuri. Huyu Reuben akawa ni kijana ambaye alikuwa hodari sana, akawa ni kijana ambaye pia alikuwa na roho nzuri, la maana tunamuonea roho nzuri uzuri wake wakati kijana Yusufu ambaye ndiye aliyekuwa nani? Aliyekuwa mzaliwa wa kwanza wa Rahel. Katika tumbo la Rahel. Yeye ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza Yusuf, na Reuben alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Lea. Kwa hivyo Reuben alikuwa na upendo hata juu ya ndugu yake, licha ya kwamba wengine hawakuwa na upendo juu ya nani? Juu ya Yusufu. Lakini Reuben tunaona upendo wake wakati hawa vijana waliazimia na wakafanya njama ya kutaka kumuua nani? Yusufu, wakamrusha ndani ya shimo. Hiyo ilikuwa ni idea ya Reuben wakati walipokuwa, maana mwanzo walipomuona akiwa ametokezea, anakuja ametumwa na baba yake ili akuje kutembelea wapendwa, awajulie hali kwenye malishoni, maana walikuwa wamepeleka ng'ombe, kondoo na ngamia na mbuzi na aina yote ya punda ambayo walikuwa wanachunga kule. Mali ilikuwa ni mali ya nani? Ya baba yao. Basi katika malishoni baba yao aliweza kumtuma nani? Akamtuma Yusufu ili akaende kuwatembelea na kuwajulia hali na hata pia kuwapelekea chakula. Na kwa hivyo, kwa sababu ya ndoto za Yusufu, ndugu zake wakawa wana wivu mkali sana, wana wivu mwingi juu ya nani? Ya Yusufu. Na kwa hivyo wakati walipomwona Yusufu, ndio huyo anakuja, ambaye ndiye alikuwa mpendwa wa Yakobo, ndiye alikuwa mpendwa ama kipenzi cha Yakobo, kwa sababu ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza kutokana na kipenzi chake cha rohoni ambaye alikuwa Raheli. Kwa hivyo jina la Bwana litukuzwe. Walipomuona akitokezea mbali, wakafanya njama. Biblia inasema wakafanya njama. That is in the book of Genesis chapter 42. Wakafanya njama ya kumuua.
Maandiko yanasema walipanga vile ambavyo watamuua ili waweze kudisguise na waende waambie baba yake ya kwamba mnyama mbaya alimrarua. Na kwa hivyo jina la Bwana litukuzwe. Wakati walikuwa wanafanya hizo njama, Ruben alikuwa katikati mwao, alikuwa miongoni mwao hao vijana wengine, alikuwa kati yao, akawa anasikiza mawazo yao, vile ambavyo wanapokezana, vile ambavyo wanapanga njama ya kummaliza nani? Yusufu. Lakini Ruben ndio nikuthibitishia kwamba alikuwa ni kijana ambaye licha ya kwamba alizaliwa wa kwanza katika mke aliyekataliwa, lakini alikuwa bado na moyo ulio mzuri. Basi akiwa katikati yao wakipanga njama ya kutaka kumaliza Yusufu, yeye moyoni mwake akaazimia. Biblia inasema aliazimia moyoni mwake na akaweza kuwa convince, akaweza kuwashawishi ili wasimuue, badala yake wamtupe ndani ya shimo. Na nia yake nini? Alikuwa amewaambia wamtupe ndani ya shimo ili kwamba wakiondoka yeye arudi nyuma na akamtoe nduguye ili ampelekee baba yake. Hiyo ndio ilikuwa azimio la Ruben ndani ya moyo wake. Kwa hivyo linathibitisha wazi ya kwamba Ruben licha ya kwamba alikuwa amezaliwa katika mke ambaye hakupendwa na Yakobo, lakini alikuwa na moyo mzuri, moyo wa kutaka kuokoa ndugu yake katikati ya ndugu zake ambao walikuwa na njama ya kumuua. Yeye akaazimia moyoni ya kwamba nitawadanganya, nitawashawishi, na wakikubali, jamani, waweze kumtupa ndani ya shimo, maana ndani ya shimo wakishaondoka nitakuja kumtoa. Jina la Bwana na litukuzwe. Na maandiko yanaendelea kusema hivi ya kwamba akakubaliana na wao na wakakubaliana naye. Wakati Yusufu alifika, waliweza kumkamata haraka haraka, hata hawakutaka kujua habari za baba yake vile ambavyo amemtuma. Hawakutaka kujua shughuli gani imemleta mahali hapo. Hawakutaka kujua labda ni ripoti gani amewaletea, kwa sababu walikuwa na maasira zao za kutaka kuzima ndoto ya Yusufu. Ndoto ya Yusufu haingeweza kusimwa na ndugu zake wala dada zake. Hakuna mtu angeweza kuzima ndoto ambayo Mungu ameweka ndani mwake. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nataka unielewe vizuri. Kutokana na hilo andiko, wewe pia una ndoto, wewe pia una maono, na hayo maono yako nimekuja ili ama nimetumwa ili nikwambie ya kwamba ndoto ambazo Mungu aliweka ndani mwako na maono ambayo ameweka ndani mwako, hata wachawi, waganga, washirikina wainuke, hata mapepo yainuke, majini na mizimu iinuke, haitazima ndoto ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Hiyo ndoto ambayo Mungu ameweka ndani mwako haitazimwa na binadamu, haitazimwa na mchawi, haitazimwa na mganga, whatsoever, haitazimwa, itaishi, itaishi. Niko mahali hapa nikwambie, hiyo ndoto itaishi na wala haitakufa. Hiyo ndoto itaishi na wala haitakufa. Yale maono uko nayo, mtu wa Mungu, hebu nisikize vizuri, yataishi, yataendelea, yataenea na wala haitazimwa na hawa warogi, haitazimwa na hawa wachawi, haitazimwa na hawa waganga, na watu wenye roho wivu hawatakuzima. Maana hiyo ndoto sio wewe ulijiwekea ndani, maana hiyo maono sio wewe ulijiwekea ndani, ni Mungu muumba wako, ni Mungu baba yako, ndiye aliyekuumbia hizo ndoto akaweka ndani mwako ili ukapate kutimiza. Na ndio sababu alikuruhusu usaliwe duniani, alikuruhusu akiwa na makusudi. Hakukuruhusu usaliwe tu ukuwe mtu bure, alikuruhusu maana alijua ndani mwako ameweka ndoto, ameweka maono na unaenda kutimiza. Na kwa hivyo wakatae, wakubali, yatatimia, yatatimia, mtu wa Mungu. Ninakuhakikishia hiyo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba yatatimia, hata wakufunge namna gani, hata wakutese namna gani, hata wakuhangaishe namna gani, hata wakufadhaishe namna gani, hiyo ndoto ambayo Mungu wetu aliweka ndani mwako inaenda kutimia, inaenda kulipuka kwa wakati wake, inaenda kulipuka kwa wakati wake. Na wakati italipuka, wale walikutesa, wale walikusumbua, wale walikuhangaisha wataanza kuulizana, ni yeye ama sio yeye? Anafanana na yeye, anakaa kama yeye. Maana hata kukujua na kukutambua hawatakuelewa, maana Mungu atakutia sura nyingine, sura ya utukufu na sura ya kuinuliwa na sura ya kubarikiwa. Mungu atakupa sura nyingine kama vile alivyokuwa amempatia sura nani? Yusufu, mpaka ndugu zake wametokea wote wote, lakini hakuna hata mmoja anamfahamu. Hata ndugu yake watoka nitoke ambaye alikuwa anaitwa Benjamini hakuweza kumtambua, lakini Yusufu aliwatambua wote, Aliwatambua wote na akawafanyia mizaha hapo na kejeli kejeli kiazi, ili hata wasimwelewe, lakini mpaka mwisho mwenyewe alijitambua, maana walikosa mtu kabisa wa kuwatambulisha huyu ni nani. Kwa hivyo nimesimama mahali hapa jioni ya leo nikatie mtu wa Mungu mahali moyo, nikamtie moyo mtu wa Mungu ambaye alikuwa anadhania kwamba maono yake yamezimwa, ambaye alikuwa anafikiria ndoto zake zimezimwa. Nimekuja nikueleze, nina ripoti kubwa sana juu yako ya kwamba mtu wa Mungu, hiyo ndoto ulio nayo haitauawa, haitauawa, hata wakupeleke chini ya bahari, hata wakupeleke kwenye mawingu, hata wakupeleke ndani ya makaburi, haitazimwa. Makaburi yatafunuka, utatoka. Bahari itakutapika nje, misitu itakutapika nje, anga la pili itapevu way, litaondoka mbele yako ili ukapenye na ndoto hizo zikatimie. Maana sio ndoto zako, ni ndoto za Mungu ndani mwako, ni maono ya Mungu ndani mwako, ni maazimio ya Mungu ndani mwako, ni mawazo ya Mungu ndani mwako. Hayawezi kuzimwa na mchawi, hayawezi kuzimwa na mganga, hayawezi kuzimwa na mshirikina. Ninaongea na mtu saizi, ninaongea na roho ya mtu ambaye ilikuwa inataka kusimia ati kwa sababu aliona wamempangia njama, wamemkalia vikao vile ambavyo walikalia Yusufu, na wakasema huyu waja anakuja, tunamuua leo, lakini wakasahau kujua kwamba Mungu aliyeweka ndoto zake ndani ana uwezo wa kubadilisha mawazo. Ndio sababu aliweza kutumia Ruben akawabadilisha, akawashawishi, wakaweza kugeuza nia yao ya kumaliza, wakasema wacha tumtupe ndani ya nini, ya shimo. Na tunaona tu mkono wa Bwana ukitembea naye, maana ndoto zilikuwa ni lazima zikatimie, ndoto zilikuwa lazima zitimie, maono yalikuwa ni lazima yatimie. Mtu wa Mungu ambao unanisikiza, nisikie vizuri, nisikize vizuri, hiyo ndoto ambayo umeanza nayo, hiyo ndoto ambayo Mungu aliweka ndani mwako ukiwa bado mdogo, jamani, hata wakupeleke wapi, hata wakufunikie jiwe, hilo jiwe linaenda kuviringishwa, litaviringishwa na hiyo ndoto itatimia, litaviringishwa na hiyo ndoto itatimia katika jina la Yesu Kristo. Na ndio sababu nilikwambia kwamba huyu Ruben hatakufa bali ataishi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hizo ndoto walijaribu mbinu zote za kutaka kuua ndoto za nani, za Yusufu, lakini haisikuwezekana. Badala yake walipropel kuinuliwa kwake to another level, from one level to another. Wao kidhani wamemsukuma ili auzwe apotelee huko mbali, kumbe wamempeleka mahali pa malisho ya majani mabichi, ambapo Bwana anaenda kumlaza na kumwomba na kufanya kuwa mtu ambaye ni wa ajabu mno na ambaye ni mtu mkubwa katika nchi ya wageni. Kwa hivyo ni ombi letu usiku wa leo ya kwamba hata katika nchi ya ugenini, popote pale unaenda, mtu wa Mungu, popote pale unafanyia kazi, hata ikiwa ni sio hata kama sio kwenu ulikozaliwa, pale pale Mungu amekuwezesha ukafika, pale pale Mungu amekupeleka, huko ndiko anaenda kutimiza ndoto zako, huko ndiko anaenda kutimiza maono yako, huko ndiko anaenda kutimiza mawazo yake aliyopanga ndani mwako, mawazo mazuri. Maana anasema nina mawazo mazuri ninayowawazia, na kwa hivyo mawazo mazuri aliyokuwazia ndiye akutoe nyumbani mpaka akufikishe Nairobi, ndiye akutoe nyumbani mpaka akufikishe Saudia, ndiye akutoe nyumbani akufikishe Mombasa. Hayo mawazo anahakikisha ya kwamba anayafanya yakatimie, anayafanya yatekelezwe kama vile kusudi lake lilivyokuwa. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usife moyo, usilie, usijikunyate, usijihurumie. Ni wakati wa kutojihurumia, ni wakati wa kutolia, ni wakati wa kutojikunyata, maana Mungu ana maono makubwa na wewe, ana ndoto nzito na wewe ambazo anaenda kutimiza kupitia kwako. Kwa hivyo make yourself available, make yourself available in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo tunaona moyo mzuri wa Ruben unatokea mahali pale, na wakati Ruben alipokuwa ameenda kwa namna ya kujidisguise ili hawa wakiondoka arudi nyuma aweze kumtoa nani? Aweze kumtoa Yusufu ndani ya shimo akampelekee baba yake. Akakuta hawa jamaa kumbe waliona the caravan ya the Ishmaelites ambao walikuwa wananunua watu slave trade. Wakaamua wakasema, sasa hata tuna faida gani kumrusha huyu mtu ndani ya shimo tu, haina faida yoyote, hatujafaidika. Ili tufaidike, wacha tumtoe sisi wenyewe ndani ya shimo na tuweze kumuuza. Kwa hivyo unaona Mungu ndoto zake na maono yake anasababisha mpaka yale maono yako na ndoto zako zinainuliwa tu tena na maadui. Maadui wenyewe tena ndio wanakuwa ngazi ya wewe kuinuliwa, wanakuwa ngazi ya wewe kutolewa ndani ya hilo shimo, wanakuwa ngazi ya wewe kutolewa ndani ya hilo kaburi, wanakuwa ngazi ya wewe kutolewa ndani ya hiyo msitu, wanakuwa ngazi ya wewe kutolewa ndani ya hicho kilima, wanakuwa ngazi ya wewe kutolewa ndani ya hiyo bahari. Mungu anawasukuma maadui wenyewe, wanaanza vile kupanga vile ambavyo watakutoa hapo, wakuingize kwingine.
Wakidhani ndio kukumaliza, kumbe ndio kukuinua, kumbe ndio kukujenga, kumbe ndio kukupanua katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Ruben alipokuwa huko amejificha kiasi ili hao wachoke waondoke waende, wao hawakuchoka, lakini Mungu akawatumia tena wao, wakamtoa nani? Wakamtoa Yusufu ndani ya shimo, wakamuuza kwa Waishmaeli. Walipomuuza wao, akili zao na ufahamu wao wakajua ndoto ya Yusufu na maono ya Yusufu yamekwisha. Wakasahau Mungu, yeye yuko ndani ya Yusufu na wala hajahama. Mungu anatembea pamoja nasi wapendwa, huwa haami, hata kama tunapitia mateso, hata kama tunapitia shida, hata kama tunapitia ugumu, Mungu hajatuacha. Mungu hayuko mbali nasi. Mungu anatembea ndani mwetu na kati yetu anaishi. Na kwa hivyo kama kati yetu anaishi, mtu wa Mungu, haijalishi ule ugumu unapitia saizi, na kuhakikishia ya kwamba kwa muda mchache unaokuja mbele, kwa muda mfupi sana hapa mbele, wewe unaanza kuinuliwa, unaanza kuinuliwa viwango, na utainuliwa mpaka waliokuonea wivu, waliokuchukia, waliokufanyia, waliokuwa na uchoyo juu yako na waliokuwa na kuvizia kukuangamiza, watabaki wameshangaa, watabaki vinywa wazi, watabaki wakiulizana maswali, is he the one? Is she the one? Or they resemble, or they resemble. Maana atakuwa anakufananisha, because Mungu atakupatia afya nyingine ambayo si ya kawaida. Mungu atakuinua katika viwango vingine ambavyo si vya kawaida. Wakati alikuacha ukiwa kule chini, atakupata katika ofisi kubwa sana. Wakati mwingine atapitia kwa secretary, wakati mwingine atapitia kwa reception, ndiye akuje kukuona, na baadaye atashtuka, atashtuka ni wewe, na labda hata alikuwa anataka kufanya interview, labda anatafuta kazi, lakini atakukuta ni wewe ndio unaenda kufanyisha interview, atakukuta ni wewe unayeagiza ajiriwe. Kwa hivyo mtu wa Mungu, maono na ndoto zilizo ndani mwako, vijana, ndugu, dada, mlio katika hii mtandao, msife moyo. Hata kama unapitia uzito, hata kama unapitia ugumu, usife moyo. Kuna kitu Mungu anafanya kupitia kwa ndoto zako. Kuna kitu Mungu anafanya kupitia kwa maono ulio nayo. Kuna kitu Mungu anaenda kutekeleza, itawashangaza maadui wako, itawashangaza maadui wako, itawapiga bumbuazi, watapigwa na shoko mkubwa, yani wakifikiria ni wewe ama si wewe, lakini utakuwa ni wewe, maana Mungu lazima atimize ndoto zake katika maisha ya watakatifu na wateule. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio sababu katika barua ya Petro, ya Yohana wa kwanza, katika barua ya Yohana wa kwanza mlango ni wa 3 mstari wa 8, maandiko yanasema nini? Huyu Yesu was revealed in the world or came in the world, was born in the world to destroy the work of the enemy, to destroy the work of the enemy. Kwa hivyo tayari Mungu alijua ya kwamba the enemy is at large. Now what does he do to save us or to save you from such a problems? Akamtuma mwana akasaliwa humu duniani. Alisaliwa for one purpose, to destroy the works of the devil. Mtu anisomee kitabu ya barua ya kwanza wa Yohana, First John chapter 3 verse 8. Nataka tu tusikie mahali pale. Jamani, hauko mbali na msaada wa Bwana. Hauko mbali na msaada wa Bwana. Hauko mbali na mtetezi ambaye ametumwa kwa ajili yako. Hauko mbali na furaha ya Bwana ambaye inaletwa na yule ambaye ametumwa kwa ajili yako. Mtu anisomee barua ya Yohana wa kwanza mlango ni wa 3 mstari wa 8.
Nitasoma.
Yes.
Neno la Bwana linasema kwa kitabu cha Yohana 3:8, upepo huvuma upendako,
Ndio. Ndio.
na sauti yake huisikia,
Ndio.
lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Ndio.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Kwa Roho.
Amen.
Ndio.
9. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya?
Unasoma gani? Sio Yohana, ni barua ya kwanza, First John. First John, not John. First John chapter 3 verse 8. Yeah.
Nitasoma neno la Bwana lasema hivi, First John chapter 3 verse 8.
Ndio.
He that commits sin is of the devil, for the devil sins from the beginning.
Yes. Afanya dhambi. Yes.
For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Kwa Kiswahili ikasema,
The Son of God was manifested. Yes.
atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ndio.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Libarikiwe neno.
Amen. Ati atendaye dhambi ni mwana wa shetani. Atendaye dhambi ni mwana wa shetani huyo. Kwa sababu shetani kazi zake alikuja kusababisha mtaharuki, alikuja kusababisha maovu na kuinukiana na wivu na chuki na kila vita vya kila namna humu duniani. Lakini Mungu akaona ni vema, hapana, asimwachie nafasi shetani ajiinue vile anajiinua zaidi. Akamanifesti kijana, akamanifesti mtoto wake ambaye ndiye Yesu Kristo. Jesus was manifested. Alizaliwa, alidhihirishwa, aliletwa duniani ili kwamba ndoto ambazo Mungu aliweka ndani mwako, maono ambayo Mungu aliweka ndani mwako yasiharibiwe. Badala yake kazi ya shetani na mitego ya shetani na mawindo ya shetani yaliyokuwa yamesimama mbele yako ili yakaharibu ndoto zako, yanatanguliwa, yanatunguliwa, yanapigwa, yanaondolewa, yana pave way. Man, that's the work, that is the purpose of Jesus being born in the world. He was born to destroy the work of the enemy. So mtu wa Mungu, Yesu hakuzaliwa hivi hivi tu vile mnamjua. Yesu hakuzaliwa tu watu wamjua ati yeye ni Masia. Yesu hakuzaliwa tu hivi hivi ati ya kwamba atufie tu dhambi na wache hivyo. Hapana. Kando na kutufia dhambi, alihakikisha kazi za shetani ambazo zinafanyika kinyume nasi zimeharibiwa. Na ndio sababu unaona ametupa uwezo, nguvu na mamlaka ya kukanyaka nyoka na nge, ya kurarua mapepo na kuwakemea na kufanya kila namna ya kazi njema ya Bwana inayohusika na Bwana. Na kwa hivyo ili tufanye hiyo kazi vizuri na kazi itendeke tena bila wasiwasi na bila vita, alishuka duniani mwenyewe, alikuja duniani mwenyewe ili akaiharibu kazi ya shetani. Kwa hivyo mtu wa Mungu, mahali ulipo saizi, nataka kuondoa uoga ndani mwako, nataka kuondoa wasiwasi ndani mwako, nataka kuondoa ile wasiwasi imejaa moyo wako. Kuna yule ambaye ameharibu kazi ya shetani mbele yako tayari. Kuna yule ambaye ameharibu kazi ya wachawi mbele zako tayari. Kuna yule ambaye ameharibu kazi ya waganga, kazi ya warogi, kazi ya wenye laana, kazi ya wenye midomo, kazi ya wenye vitina, kazi ya wenye chuki ishaharibiwa na yule Bwana wa mabwana, Simba wa Yuda ambaye amekutangulia. Huyo ambaye ametutangulia ameharibu kazi ya shetani, and that was his purpose, the main purpose of him being manifested in the world. Yani alifunuliwa duniani, yani alidhihirishwa duniani ili kazi za waganga mbele zetu ziharibiwe, ili kazi za wachawi mbele zetu zikaharibiwe. Hivi sasa hata tunapoongea, kuna kazi ya waganga inaharibiwa ndani ya maisha ya mtu, kuna kazi ya warogi inaharibiwa ndani ya mtu, kuna kazi ya ushirikina inaharibiwa, inateketea, inamalizwa, inaangamizwa na huyo Bwana wa mabwana, inaangamizwa na huyo Bwana wa mabwana ambaye ulikuwa umetegewa mbele yako, ambaye ulikuwa umetegewa kule kazini, ambaye ulikuwa umetegewa kwenye biashara yako, ambaye ulikuwa umetegewa juu ya watoto wako wasisome. Mtu wa Mungu, watoto watasoma, biashara utafanya, kazi utaendeleza, contract mtapata, magari mtanunua, vyumba mtanunua, mashamba mtanunua. Kwa sababu gani? Wanaojaribu kupingana nanyi, yani Bwana Yesu amesimama kangari. Biblia inasema amechukua ngao na kikao kuwapigania na kuwatetea. Kwa hivyo hajachukua ngao na kikao kufanya nayo mzaha, amechukua ngao na kikao kukuenenda mbele zako na kuhakikisha kwamba maono na ndoto aliyoweka Mungu Baba ndani mwako yanatimia. Yani amekuja kutekeleza kazi ambayo Baba yetu wa mbinguni amemtuma. Kama hey, my God, my Father, wacha kazi ya Bwana iendelee, ruhusu kazi ya Bwana iendelee ndani mwako, maana anakupigania vita ambavyo mtu wa Mungu hata baba aliyekuzaa hawezi, mama aliyekuzaa hawezi, ndugu zako, dada zako hawezi. Hiyo kazi anayokupigania ni kazi ya ajabu na inashangaza, maana ukifunuliwa macho ya rohoni utaona vita ambavyo Bwana Yesu anakupigania. Hata we mwenyewe utasimama na utaduaa, hata we mwenyewe utasimama na utashangaa, utasema kumbe, utasema kumbe, kumbe nina jeshi kubwa namna hii, kumbe nina jeshi la kupigana kwa ajili yangu na kubwa namna hii, kumbe siko peke yangu. Mara nyingi unakuta watu wameshika taya, wameshika shafu, Wamejihurumia kana kwamba hawajui kuna yule ambaye anatupigania, kuna yule mkuu, kuna yule mkubwa ambaye anatupigania wakati hata hatuelewi, wakati hata hatufahamu, anatuombea, ana intercede for our sake, ana intercede for our businesses, ana intercede for our jobs, ana intercede for our contracts, ana intercede for our children, ana intercede for our properties. Nakwambia kuna vitu ambaye Yesu ana intercede for us through the Holy Spirit of God. Yani kuna vitu ambavyo Bwana ana intercede for you, mtu wa Mungu, uelewe ya kwamba hata wakati wewe umelala kuna yule anakuombea wewe. Wakati umelala kuna yule anapigania kwa ajili ya roho yako isikamatwe. Wakati wewe umelala kuna yule anapigana ili nafsi yako isikamatwe. Wakati wewe umelala kuna mtu ambaye anapigana ili roho yako isije kaangamizwa, isije kaangamizwa. And that's why I am delighted to say, Reuben, live and not die. Reuben, you gonna live and not die. Maana Reuben, wakati tumeangalia hiyo story ya kwamba inaelekea hivi, wakati baba yake Yakobo alivyokuwa sasa anapeana baraka kwa watoto wake wote, aliwaita wakakaa wote, akasema nyinyi watoto wa muongo, maana Yakobo jina lake ilikuwa muongo, ambaye alidanganyana kwa kuiba nini? Kwa kuiba bahati ya ndugu yake. Kwa hivyo akasema nyinyi watoto wa Israeli, maana alianza na muongo, na muongo huyo akabadilishwa akawa ni Israeli. Kwa hivyo akawakumbuka na akawaambia watoto wa Israeli, nisikieni niwaambie hatima ya maisha yenu. Na kwa hivyo katika hiyo hatima ya maisha yao, Reuben baba yake Yakobo akawa amemlaani, akawa amemlaani, akasema Reuben, wewe hautaishi miaka mingi na hata uzao wako hautakuwa kubwa. Lakini Mungu ni nani? Mtu wa Mungu nisikize. Mungu ni nani katika maisha yako? Wakati aliona Reuben amelaaniwa, Mungu aliinua nabii anaitwa Musa, akainua Moses. Moses was raised up, na akaja akakutana na Reuben, akaona hiyo laana iliyokuwa juu ya Reuben, na Mungu akamnenea akamwambia, huyu kijana Reuben ambaye umekutana naye, unajua baba yake kabla akufe alikuwa amemlaani na akasema ya kwamba asiishi miaka mingi na watoto wake na mali yake isiwe nyingi. Kwa hivyo nataka ukanushe hiyo laana iliyo juu yake. Na wakati Musa alisikia, Musa akapewa usemi, akamwambia Reuben, from today you will live and not die. From today you will live and not die. Yale baba yako alikwambia ufe, hautakufa. Na yale baba yako alikwambia kwamba utakuwa na uchache, hautakuwa na uchache, utakuwa na wingi. Kwa hivyo leo hii nimekuja mbele zako, mtu wa Mungu ambao unanisikiza katika platform hii, katika mtandao huu, elewa kitu kimoja, ya kwamba yawezekana ulitoka kwa familia ambayo ina malaana, yawezekana ulitoka katika jamii ambayo watu walikuwa wamelaaniwa na wamewekewa viwango vya kuishi, labda wengine wamewekewa miaka 40, wengine ni miaka 30, wengine ni 20, wanakufa mapema mapema, yani hawawezi kuishi hata wakaone nywele ya movie, hawawezi, maana walilaaniwa na wazee wa zamani. Wengine nyanya zao waliwalaani zamani zamani, wakaweka covenants na mapepo ya kwamba hii familia yetu mtu akifika miaka 50 lazima afe, ya kwamba mtu akifika miaka 60 lazima afe. Mtu wa Mungu, nimekuja nikiwa nabii wa Mungu kukanusha yale yote walikuwekelea, kukanusha yale yote kina nyanya walinena, kukanusha yale yote mababu zako walinena. Ninayakanusha katika jina la Yesu ya kwamba hautakufa na hiyo miaka midogo michache, hautakufa na hiyo miaka michache. Nimekataa katika jina la Yesu Kristo, na ninapinga ule uamuzi wa wale mapepo na wale majini ambao uliuzwa kwao. Nakamea, nakemea, nami na disqualify na nullify ile statement yote walikuchorea. Hiyo statement ilikuwa ni kwamba haubarikiwi. Hiyo statement ilikuwa ya kwamba wewe hauendelei, na ukijenga unakufa, ama ukioa unakufa. Mtu wa Mungu, nakwambia wewe unaenda kujenga na utaishi, wewe unaenda kuoa na utazaa na utabarikiwa, utaitwa mbarikiwa. Yale walitamka wao, nimesimama usiku wa leo nikiwa nabii wa Mungu kukanusha yale yote walikunena, kukanusha yale yote walikusemea, ya kwamba hayo walioyasema walisema wakiwa binadamu. Nikiwa katika Roho Mtakatifu ninakanusha yote ambayo waliongea juu ya maisha yako, waliongea juu ya kichwa chako, waliongea juu ya ofisi yako, waliongea juu ya biashara yako, waliongea juu ya watoto wako, waliongea juu ya mume wako, waliongea juu ya mke wako, wakasema hataendelea na hataishi miaka mingi. Leo nimesimama kukanusha na kuachilia maisha yako yote, maana ndivyo maandiko yanasema katika maandiko, katika Biblia ya kwamba Yesu akasimama akasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu na nimetiwa mafuta kuwahubiria watu kibali, ni kuwahubiria watu mwaka mpya uliokubalika, mwaka mpya uliokubalika, na kuamuru urejesho wa vitu vyote waliibiwa, wa vitu vyote walinyang'anywa. Ninaamrisha restoration ya kila kitu ilikuwa imechukuliwa.
Na shetani kirejee katika maisha yao. Kwa hivyo Roho wa Mungu jioni ya leo yuko juu yangu na mafuta ya Bwana yako juu yangu kudeclare ya kwamba you not die but you live. Hata kama ulikuwa mgonjwa, labda ulikuwa unatetemeka kitandani, labda unatetemeka kwenye hospitali, mahali popote pale upo leo, wacha nikutangazie mtu wa Mungu, nikiwa nimejawa ndani ya hiyo mafuta ya Bwana wa mabwana na Roho wa Bwana akiwa juu yangu, ninasema hivi ya kwamba kile walisema ili ya kwamba kikutendekee, maana walisema kwa kinywa cha mchawi, walisema kwa kinywa cha mganga, walisema kwa kinywa cha mtu mshirikina. Mtu wa Mungu, nimesimama kuyakanusha yote walitamka, walitamka kwenye usiku wa manane, ninayakanusha point blank ya kwamba hautakufa vile walivyochora, hautadidimia vile walivyochora, hautashuka chini vile walivyosema. Hakuna kushuka chini, badala ya kushuka chini unapandishwa vyeo vya juu, unapandisha level nyingine ya juu, unapandishwa level nyingine ya juu, unatoka from one glory to another. You are going to move from one glory to another glory. Mambo ya wachawi na waganga hayata apply in your life. It will not apply in your life because I stand to nullify it in the name of Jesus Christ. Nasema na cancel kabisa, na cancel kila usemi waliongea juu yako na walichora juu ya mgongo wako wala juu ya kipaji ya uso wako. Nina cancel maneno yote walikutamkia wakiwa ndani ya vyumba vya nyasi, maneno yote walikutamkia wakiwa wamewekwa ndani ya sanduku la maiti. Mtu wa Mungu, ninakanusha yale maneno yote walitamka juu ya maisha yako, nami naachilia uzima, nami naachilia baraka, nami naachilia upendo wa Bwana, nami naachilia mkono wa Bwana kukushika na kukuendeleza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akubariki na Bwana akutende mema, mtu wa Mungu. Hautakufa bali utaishi. Musa akamwambia Ruben, hautaishi, hautakufa, utaishi na hautakuwa wachache, mtakuwa wengi. Hautakuwa wachache, mtakuwa wengi. Ruben, hautakufa, utaishi. Na kwa hivyo biashara yako ninavinena nikiwa nabii wa Mungu ya kwamba biashara yako havitakufa, vitaendelea, ya kwamba masomo yako haitakwama, yataendelea, ya kwamba kazi unayofanya haitaisha, bali utaendelea, ya kwamba hiyo contract ulikuwa unanyimwa unapewa na itaendelea katika jina la Yesu Kristo. Maana hivyo ndivyo ambavyo Roho wa Mungu akiwa juu yangu ananiambia, nami ni kuamuru na ikatendeke kwa maisha yako kama vile Baba wa mbinguni alivyokusudia. Watatafuta namna ya kukuangamiza, watakutafuta kwenye mabasi, watakutafuta kwenye magari, watakutafuta wapi wakuangamize, lakini ndoto za Mungu wasiangamie, maono ya Bwana huwa hayaangamie. Mtu wa Mungu unanisikiza, maono ulionayo na ndoto ulizo nazo hasitazimwa na waganga, hasitazimwa na wachawi, washirikina hawatazima, badala yake wenyewe watazimwa. Watazimwa, utaona na macho. Wewe utaenda kuwazika wote, lakini hawatakusika. Utaenda kuwazika wachawi wa nyumbani kwenu wote, lakini hawatakusika wewe. Utaenda kusika wenye wivu juu yako, lakini wewe hautasikwa. Utaenda kuwasika wenye chuki wote, lakini wewe hautasikwa. Wakingojea watangoja sana, waambie wangojee sana, maana tumekanusha yote waliokuwa wamekunenea, tumekanusha yote waliokuwa wamekuandikia. Watu walikuwa wameandikiwa miaka michache, watu walikuwa wameandikiwa biashara ndogo ndogo, watu walikuwa wameandikiwa maduka ndogo ndogo, ama nyumba ndogo ndogo, ama watoto wadogo. Jamani, nimekataa. Ninakuandikia vitu vikubwa sasa, ninakuandikia vitu vya kuinuliwa, ninakuandikia vitu ambavyo vimeongezeka na vimepanuliwa na vimebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaandika ndani ya moyo wako, ninaandika ndani ya mawazo yako, ninaandika ndani ya akili zako ya kwamba hautakufa mapema. Nimekataa kwa jina la Yesu. Hiyo laana ya watu kwenu kufa mapema nimeipinga na nimeikanusha katika jina la Yesu Kristo. Utaishi na utaona mema ya nchi, utakula mema ya nchi na utafarijika na kuinuliwa katika andiko la Bwana na katika misingi ya Kristo. Utainuliwa na utafanywa imara usiku na mchana. Wakingojea udhoofike, watapata umeimarika. Watapata umeimarika. Naomba mtu anisomee kitabu cha Warumi, Warumi 6:14. Warumi 6:14. Maana Bwana amenitia mafuta nikanene kwa watu leo, na sitanyamaza, nitanena ili watu wafunguliwe. Maana wakati umefika ukafunguliwe. Hautadidimishwa na wachawi, hautadidimishwa na waganga, hautadidimishwa na kutiwa uoga na warogi. Hawatakutia uoga, hawatakutia wasiwasi. Hiyo nimekuja kukanusha yote. Wewe ni zaidi ya mshindi. Wewe ni you are more than a conqueror. Wewe you are a successful person and you are going to succeed in every plan that you have planned here on earth. Inaenda kufaulu. Mtu anisomee Warumi 6:14. Ndio. Ndio.
Ehe, ndio. Yes, chini ya neema. Sisi hatuko chini ya sheria. Mtu wa Mungu, warogi wanaroga kupitia kwa nini? Kwa sheria. Waganga wanafanya hiyo vituko kupitia kwa sheria za uchawi na sheria za uganga, lakini sisi tunafunguliwa kwa neema, tunafunguliwa kwa neema. Usiku wa leo unafunguka, unafunguliwa bila condition. It is unconditional. Unafunguliwa, unafunguliwa. Walifunga with a condition, tunafungua without condition in Jesus name. Yaani walikuweka katika hiyo pot with a condition ya kwamba hutawahi toka, tunafungua hiyo poti, tunaipasua unconditionally, unatoka katika jina la Yesu Kristo. Yaani walikuweka ndani ya kijisanduku, wakakufungia ndani ya hicho kijisanduku. Kwa hivyo sura yako iko ndani ya hicho kijisanduku conditionally. Nasimama nikiwa nabii wa Mungu kufungua na kupasua hiyo sanduku unconditionally, bila condition, maana hauko chini ya sheria. Wewe hauko chini ya sheria, wewe uko chini ya neema ya Bwana, uko chini ya neema ya Bwana. And so we are not going to be overcome, we are not going to be controlled by their whatever, by their altars and by their whatever they have given. Hiyo haitatucontrol sisi, haitakucontrol wewe. Hata kama walitoa sadaka wakaweka kwenye anga, inakuwa nullified, inakuwa nullified katika jina la Yesu Kristo. Na ndio naona amesema vizuri sana ndugu, ametusomea kinakaubaka na amesoma taratibu akisema nini? Inasema hivi 14 hiyo hiyo, narudia, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Dhambi haitatutawala sisi. We are past that. Tumepita kiwango ya kufanya dhambi. Dhambi sasa itakuwa inanuka kwa wengine, lakini sisi dhambi sasa haitashuhudiwa because we have the spirit in us, we have the spirit of God who controls us, who takes care of us, na anatuelekeza na kutuonya na kutushauri, na ni mwalimu mwema, ni mkufunzi ambaye ni hodari, na anahakikisha kwamba dhambi haifanywi na haitafanyika na wewe, maana tayari wewe ni mnadhiri wa Mungu, umeandaliwa, umeteuliwa, umechaguliwa kwenda kushinda vita, umechaguliwa kupanuka, umechaguliwa ili ukaenee katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sifa zako akidhani ya kwamba sitazimia mahali wanafikiria, hautazimikia hapo. Wewe unaenda kuinuliwa katika viwango vingine. Watakusikia ukiwa katika kiwango ya juu, watakusikia umeanza kupepea, watakusikia umeanza kuendesha gari, watakusikia unafanya harusi, watakusikia watoto ndio hao, yaani watakusikia kwa vitu vikubwa vikubwa ambavyo walikuwa wamevikanyagia. Bwana wa mabwana ndoto zake hasiwawi na wachawi, hasiwawi na wachawi. Na kwa hivyo hatuko chini ya utawala wa dhambi. Hapana, hatuko chini ya utawala wa dhambi. Hiyo maandiko yamekataa katika jina la Yesu Kristo. Anasema nini? Anasema hivi hiyo hiyo 14 anasema ya kwamba kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Tuko chini ya neema, na kwa hivyo tukiwa chini ya neema, we are set free. We are free. We are free from the bondages of the laws ana sheria za madini, sheria za dini hazitushiki sisi, sheria za warogi hazitukamati, sheria za wenye wivu na chuki na uchoyo na kila namna ya uharibifu hazitatutawala, maana sisi neema ya Bwana kwanza, katika kitabu cha nini ya Titus 2:11 inasema nini? Ya kwamba na hiyo neema inatufundisha kusema hapana kwa kila dhambi, kwa kila dhambi. Hiyo neema inatufundisha, inatosha kutufundisha, inatosha kukuinua, inatosha kukubariki, inatosha kukupanua, ya kwamba hautadidimia na hautakuwa mdogo. Kuanzia leo, make it your habit. Kuanzia leo moyoni mwako develop something new, ya kwamba you are not a loser, you are not a failure, you are not a failure, you are a winner, you are a conqueror, you are a successful person in the name of the Lord Jesus Christ. Kwa hivyo ninamalizia katika maandiko ya Waibrania ama Hebrews chapter 2, Hebrews chapter 2 verses 14 to 15. Nataka kumalizia mahali pale na nikwambie Ruben hatakufa. Ruben hatakufa, ataishi. Kwa hivyo Ruben aliye ndani mwako, kama Ruben wako ni wa biashara, kama Ruben wako ni wa kazi, kama Ruben wako ni wa watoto, kama Ruben wako ni wa nini, ni wa contract, ni kama Ruben wako ni aina yoyote ile ambayo inakuletea faida katika maisha yako, hatakufa, ataishi. Mtu anisomee Waibrania, Hebrews chapter 2 verse 14 and 15. Hebrews,
Nitasoma.
Yes.
Neno la Mungu Inasema katika kitabu cha Waibrania 2:15.
Ndio, 14 na 15.
2:15.
14 na 15.
Inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Ehe.
yeye naye hivyo hivyo alishiriki hayo hayo hayo,
Ndio. Ndio.
ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Haleluya. Endelea.
yaani Ibilisi.
Ndio.
15. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Yes.
Amen. 15.
Walikuwa katika hali ya utumwa, walikuwa wamefungwa, walikuwa katika jela, lakini amekuja ili awafungue, awaweke huru, awatangazie uhuru wake wenu. Na kwa hivyo niko mahali hapa, mtu wa Mungu, nikiwa ndani ya mafuta ya Kristo na kutangazia uhuru wako kutoka kwa mitego ya wawindaji. Unachomoka ndani ya mitego yao. Hiyo mitego haitakushika wewe tena, haitakuweka chini, haitakuangusha, maana wametazamia sana ikuangushe. Waone, wasikia kwamba umekufa, wasikia kwamba umefutwa kazi, wasikia kwamba umekaukiwa biashara, wasikia kwamba watoto wako wameharibika, wasikia kwamba mambo yako haikuendei vizuri. Mtu wa Mungu, nimekuja kukanusha hayo yote waliyosema, maana Yesu alikuja kuharibu mauti ya yule ambaye alikuwa ameshuka na mauti, akaharibu mauti. Na kwa hivyo hata leo hii anaharibu mauti ambayo ilikuwa imewekwa mbele yako, anaharibu mauti ambayo ilikuwa imewekwa kwa biashara yako, anaharibu mauti ambayo ilikuwa imewekwa kwa watoto wako, anaharibu mauti ambayo ilikuwa imewekwa kule juu kwa maisha yako ambako inatakana upandishwe. Walikuwa tayari wameweka kitu ya kukususha, hakitakususha. Bwana Yesu amekiharibu. Bwana Yesu amekiharibu. Ndivyo nilikwambia katika hiyo barua ya Yohana wa kwanza, 3:8, nilikwambia alidhihirishwa ili kazi ya mwovu shetani iharibiwe. Na kwa hivyo ndio huyo sasa anafunua katika Ibrania ya kwamba amekuja kuharibu mauti ya yule aliyekuwa amekuja na mauti na kuwaweka huru waliokuwa wamekamatwa na huyo shetani, waliokuwa wamekamatwa na wale waganga, waliokuwa wamekamatwa na wale wachawi, waliokuwa wamekamatwa na wale washirikina. Sasa amekuja kuwaweka huru. Leo ndo tunawatangazia mwaka uliokubalika, tunatangazia mwaka uliokubalika, tunatangazia uhuru wenu, yani tunawatangazia liberty, tunawatangazia kuachiliwa, tunawatangazia kufunguliwa, tunawatangazia kuinuliwa, tunawatangazia kubarikiwa, tunawatangazia kufurahi, tunawatangazia kusherekea, wala sio kusherehe, yani wala sio kulia na kuomboleza. Maombolezo yanaisha, mtu wa Mungu. Mwaka huu maombolezo kwako hakuna. Mwaka huu majuto na vilio na maumivu yanaenda kukoma, yanaenda kukoma, maana unaenda kuinuliwa katika viwango vya juu. Shetani hakubali asikubali, unaenda kuinuliwa. Wachawi wakubali wasikubali, unaenda kuinuliwa. Waganga waroge wasikuroge, unaenda kuinuliwa. Wachawi waendelee kufanya uchawi yao, unaenda kupanuka, na mema ya inji utayakula. Wakatae wakubali, nimekuja kupronounce in the name of the Lord Jesus Christ ya kwamba utakula mema ya inji, mtu wa Mungu. Watoto wako hawataombaomba, watoto wako hawataombaomba. Na kuambia mume wako ataheshimika, hata akipita sokoni ataheshimika. Mke wako akiwa katikati ya wengine ataheshimika, maana Mungu anaachilia kibali cha mke wako, mume wako kuheshimika popote atakuwa anapita, katika jina la Yesu. Na katika hiyo familia yenu umesaliwa, unaenda kuchomoka katikati yao, watashangaa jinsi ambavyo umefanya. Wengine wataanza kuita Illuminati, wengine watakuita wewe umeingia katika devil worshiper, msema amen. Maana hata wakikuita hawatamaliza ndoto ya Bwana ndani mwako, hawataondoa maono ya Bwana ndani mwako. Walimuita muotaji, walimuita Yusufu muotaji, hawakuondoa ndoto zake, zilikuja zikatimia mpaka baba ya Yusufu akapiga mbele zake makoti, mama ya Yusufu akapiga mbele zake, yani kila mtu ya family members wote mwisho walimalizia kwa kupiga makoti mbele zake. Ndoto ya nini? Ya zile sheaves ambazo sheaves zao ziliinamia sheaf yake, basi zikatimia. Na wewe mtu wa Mungu, jioni ya leo nakutia moyo, wataenda kupiga mbele, watapiga magoti mbele yako Na watakupigia saluti. Waliokudharau siku moja wanakuja kukupigia saluti, wanakuja kukupigia saluti. Wewe ngoja, unafikiria nini? Haitakwama, inakuja kutimizwa kwa maisha yako ukiona na macho. Watakupigia saluti. Wale maadui walikuwa wanakula maisha yako, wale maadui walikuwa wanakula kazi yako, wale maadui walikuwa wanakula biashara yako, wale maadui walikuwa wanafuruga watoto wako, wale maadui walikuwa wanafuruga ndoa yako. Mtu wa Mungu, nisikize jioni ya leo, maana nimejawa na nguvu za Roho Mtakatifu kukuambia na kukutangazia uhuru wako na kukutangazia mwaka uliokubalika na restoration of everything that was taken away from you. It's going to be restored back in the name of Jesus Christ. Maana Mungu ameyanena hayo, ameyanena hayo. Kwa hivyo ukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 33, mlango wa 33 mstari ule mdogo, ule mstari wa mdogo wa 6, Biblia ikasema hivi ya kwamba Ruben na aishi asife, na watu wake wasio wachache, bali wakao wengi, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hata na mimi namalizia nikisema, mtu wa Mungu, you are the Reuben I'm talking about. You are the Reuben that I am speaking about. Today, I want to pronounce a blessing upon your life. I want to pronounce a blessing upon your marriage. I want to pronounce a blessing upon your business. I want to pronounce a blessing upon your children in the name of the Lord Jesus Christ. Ya kwamba hawatazimia kabla ya wakati wao, hawatakufa kabla ya wakati wao. Biashara yako itaenea, wakatae waroge, wafanye nini, biashara yako itaenea, maisha yako yataendelea. Kama ni gari kuendesha, ndugu, utaendesha, hautakufa kabla hujaendesha gari. Kama ni kujenga nyumba nzuri, watu wafurahie, utajenga mpaka watu watashangaa kwa kijiji, watasema kweli ni yeye ama sio yeye. Na kuambia kuna watu wanaenda kuona kama ni ndoto, lakini kumbe ni reality. Yani watu watafikiria ni ndoto, kumbe ni reality into your life. Things are going to happen marvelously, miraculously, in a very special manner ambayo hawakutarajia. Hata wachawi wengine watakuwa naangalia, wanavunjika migongo, wanakufa kwa sababu maagano yao walikuwa wameweka mbele ya mapepo na majini yatakuwa yamevunjwa na wala hayapo tena. Kwa hivyo watashtuka, wengine watapatwa na mshtuko wa moyo, wengine watapatwa na heart attack na wataisha, kwa sababu walikuwa wamekufunga, wakajua wamekufunga kiasi ya kwamba huwezi ukajiondoa. Lakini malaika wa mbinguni wanafanya kazi gani? Ni kushuka tu na sekunde moja, wanafungua kila kifungo, wanaondoa ile mawe ambayo walikuwa wamekuwekea, wanaiviringisha na kwenda kabisa, inaondoka mbele yako na wewe unachomoka mzima mzima. Vile walivyofanyia Yesu Kristo akatolewa ndani ya kaburi, ndivyo wanaenda kukufanyia wewe. Unaenda kutoka ndani ya shimo ya mchawi, unaenda kutoka ndani ya hiyo sanduku ya mganga, unaenda kutoka ndani ya makucha ya mwewe, unaenda kutoka ndani ya vinywa vya makunguru na aina yote ya maovu ambayo ilikuwa imepangwa kinyume na wewe. Unaenda kutokezea, unaenda kutokezea. Listen to me, man of God, woman of God, you are listening to me this wonderful night. Unaenda kutokezea ukiwa mshindi, unaenda kutokezea ukiwa mtawala, unaenda kutokezea ukiwa kiongozi, unaenda kutokezea ukiwa mtu aliyepewa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hautadunishwa tena, hautasushwa tena. Nyakati hizo za kusushwa zimepitwa. Hii nyakati zile za kudunishwa na kufadhaishwa na kuhangaishwa zimepitwa na wakati. Ni wakati wa Roho wa Mungu ana speak into your life today, ana speak into your soul and in your spirit ya kwamba you are going to make it in Jesus name. You are going to make it, na unaenda kuishi na wala hutakufa. Reuben, I finish my sermon by telling you, you are going to live and not die. Unaenda kuishi na wala utakufa. Kama wanatamani na wanangojea ufe, watangoja sana. Nasema kwa jina la Yesu, watangoja sana. Watangoja ufe, hawataona. Watangoja upate ajali, hawataona. Watangoja ufanye nini, ufanyiwe madharau ama madhara, haitafanyika kwako, because the Lord God is on your side and he is fighting our wars. He is fighting our wars. Kwa hivyo stand still and see the salvation of God. May God bless you. May God touch you. May God protect you. And may God see you through every trial, through every temptation, through every hardship. May the Lord God see you through in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Na neno litaendelea.
Amen.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Helen kutoka kawaida. Yangu ni kumshukuru Mungu. Mara mingi sijakuwa nanyi, saa ingine bando zimekuwa ikisumbua ama network, saa ingine umetokea kazi, shughuli za hapa na pale na kosa kumanage kuwa pamoja nanyi, lakini kuna jambo nilikuwa nataka kushare baba asikie, ni ya kuhusu mmoja wetu mwinjilisti hapo Edna. Kuna hii ujumbe nilipata, niliona alikuwa kwa vita kali, mishale ilikuwa imetumwa kwa miguu na ingine kwa mgongo. Saa kwa hiyo harakati nikaona Agnes aka kasichana kashosho kwa church kalikuwa hapo kando, Edna alikuwa amelala chini na baba akatokea akiwa amevaa kanzu ya white. Kwa hiyo harakati nikaona ameombewa na akakuwa sawa. So nimefeel vizuri ni share hapo hiyo ujumbe, at least tuweze kusimama na yeye kwa imani. Juu ukiangalia saa ingine utapata mwinjilisti umebebeshwa mizigo mikali mizito, saa ingine hata inabidi na kulemea usipopata backup. Alafu pia kwa upande wangu pia vile nilirudi kazi, mtoto wangu leo ndio nimeweza kunotice walimrushia vitu kwa mdomo, but niliambiwa tu na wamama wengine, mi juu sizijuangi. Pia mnaweza niweka kwa maombi. Ni hayo tu kwa saa hii.
Amen.
Bwana asifiwe. Naitwa Sara kutoka Gilgil na nimebarikiwa sana na neno la leo. Hatutakufa bali tutaishi tukiwa waaminifu kwake, naye pia atakuwa mwaminifu kwetu. Na mbarikiwe sana na muwe na usiku njema. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sina mengi, ni kushukuru Mungu kwa uhai na uzima. Tuzidi tu kuombeana.
Pole sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu maana ni mwema na ni mwaminifu, ametulinda, ametuwezesha tena tukakutana masaa haya ya jioni. Namshukuru, nazidi kuinua Bwana. Zaidi ya yote nashukuru ni kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Hakika imekuwa ni ujumbe wa baraka, imekuwa ni ujumbe wa kipekee. Nashukuru Bwana ni kwa ajili ya wote ambao wameweza kuungana pamoja nasi.
Acha Bwana wa amani azidi kutuinua siku baada ya nyingine, na zaidi ya yote tuzidi kuishi tukimtumainia yeye siku zote. Mbarikiwe sana, na zaidi sana tuombeane.